Na pumzi napita. Wewe usishangae. Na hakuna chakula inapita. Nakaa pumzi napita lakini sifariki. Jiulize nani ananilinda? Amen. Nani ananilinda? Sasa kwa nini unasema nakufa, utafariki tena mama yetu hajafariki wa tumbo wazi? Wewe ungana kwa viungo vinaelea. Nako utafariki je? Hapa hapafi mtu mpaka kieleweke. Amen. Mpaka kieleweke. Pambana, ngangana, pigana mpaka kieleweke. Aliyekuchekea aone ukisimama akome. Kama vile dada yangu alisema, ananiacha kulia. Mimi nimepitia mengi, uliza mchungaji atakwambia. Silii na mwanaume na mtoto sijali. Maisha yangu nabeba na Mungu. Unapotaka kuangalia sana, beba maisha na Mungu. Amen. Acha tumshukuru Mungu, tusome neno kidogo, sikushoshi leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama katika madhabahu. Tunatamani kuongea maneno ya Mungu. Tuyaongee kupitia wewe Muumbaji. Sisi ni mavumbi tupotee. Yesu simama. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Tunafungua neno la Mungu. Nimekupa neno, nimekupa kichwa kinasema usikubali adui acheke. Tunasoma Esther. Kitabu cha Esther. Tunasoma kitabu cha Esther 5 mstari wa 14. Tunakuwa sawa, tulala pamoja, tunaishi pamoja. Kanisa la Bwana Mungu anawapenda. Mchungaji ana maneno anayofundisha leo asubuhi, ndio maneno ninayo mimi. Ndio ninayo mimi. Mpaka kieleweke, hekalu lijengwe. Soma neno la Mungu nasema jina ni msomaji mzuri asimame atusomee. Umepata baba? Esther 5:14. Nani amepata tusomee? Ninyi hata mjapata? Biblia inasemaje?
Esta 5:14 nasema, basi Zereshi mkewe akamwambia, na
Inasemaje? Ungechukua maiki. Njoo ukae kwa hiki kiti hapo. Huko uliko ni mbali. Nataka nikuone tu utanisomea vitabu. Kiti kiko pale, usimame hapo usome. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona neno la Mungu linarudi mara mbili mara mbili, maana yake Mungu anataka wale watu wabadilike. Ukiona neno la Mungu mchungaji analiongea na mhubiri naye anakuja na analeta lile lile, Mungu ana maneno na wale watu. Karibu hapa.
asema.
Ninakuita usimame hapa. Mimi hapa nilikuwa nahubiri, nilikuwa nahubiri kwenye mtandao. Unaona hapo wanakuchukua. Sasa baada kusema Bwana mwenyewe alisoma hatukumuona. Sasa wakuona na wewe, sio mhubiri wewe, mtangazaji umevaa vizuri, hakuvaa ule usuruali wa kubana bana. Twende. Inasemaje Biblia?